Hii ni Planet Bongo.
Mimi nataka kuondoka, nimepata abiria hapa.
Indo ile time ya kibajaji check. Story na mista kwenye kibajaji. Kibajaji. Kibajaji chetu. Kibajaji. Kibajaji chetu.
Bwana, mimi pilika zangu kila siku ya Mungu ni mahangaiko kaka bajaji.
Ni Planet
Sasa hivi hapa huwezi amini nimemfuata Bando. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuongea ongea naye vitu viwili tofauti tofauti. Lakini Jungle Beach tarehe 5, si ndio? Sisi tutakuwa na maskani kuu wenzako wale vinara wa muziki wa hip hop ambao walipita kwenye dakika 10 ya maangamizi. Sisi tukaona hapana, sisi hatuwezi kuacha hivi hivi. Tumewaandalia show kubwa, nafikiri ni jukwaa kubwa sana la watu wa hip hop. Sasa kilichonileta hapa, nimemfuata Bando ili niongee naye kuhusu maswala ya hilo jukwaa. Bando naye ni mmoja kati ya watu ambao watakuwepo. Naomba tuongee na Bando mzee wangu. Bwana, tupo hapa home ground.
Tupo ground. Ampo ground hapa kwa mbele tunaona kuna watu wengi wengi kama dancer ni. Kwa mbele ya ground.
Kama naona wale
Ndio hapa kaka.
hapo, ngoja tusogee hapo. Yuko kwa mbele pale. Msanii anapika pika za kushuti. Alafu mkubwa inabidi tupite sehemu tuweke mafuta.
Hmm?
Inabidi tuweke sehemu mafuta hata wese.
Uko sawa huko?
Nasema inabidi tupite sehemu tutie wese.
Ah, okay, sawa.
Twende.
Bado tunaanza hivi hivi.
Yeah. Ah, yeah. Shaitan boy, what's up?
No.
Yeah. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Okay, ukaa ukayani leta ubaya ubayani, kitaka kunijua leta uhawayani. Ngoma kakupa nani hata malaya ufanani. Isaizi mbona kubwa kwako umepaa ubanani, toka umeacha jani umepagaa maskani. Watoto mlisho naulizana Jakaya ni nani? Sura nzuri batani, sura mbaya chumbani. Okay. Si ndo toto yenye tabia mbaya, mamako atupendi, sio yeye tu hata babako atupendi, vipenzi vya warembo koo na isiwe na wanako mtupendi, unatupenda bwanako tupendi. Sikatai kwa mapenzi matamu, ila mimi siwezi kuwapa uadimini kwenye grupu langu la damu, na mimi yapo fega, maana mademu mjini wanafanya kazi ya mvuvi, yani kuvua na kutega.
Oh,
Oho.
Shaitan boy, what's up?
Na hayo ndo makelele ya Bando MC.
okay. Yes.
Si ndio?
Okay, yani uliwahi kuwa na jana tulikuwa tunaongea na Bosho kwenye episode iliyopita, akatuambia amewahi kufanya side hustle ya kubeba mizigo
Naam. Naam.
Yaani wewe tofauti na muziki hiyo kakaangu.
tofauti na muziki.
Yeah.
Ni side hustle gani unaikumbuka uliwahi kuifanya? Kwa sababu tunataka kuzungumza na vijana kuhusiana na umuhimu wa side hustle.
First of all, kitu ambacho hawakijui watu wengi, mimi ni mtu ambaye kwanza nafanya side hustle katika kila hatua yangu ya kimaisha. Tuanze katika hatua ambayo nilikuwa shule, side hustle yangu mimi nilikuwa nafanya kazi katika viwanda hivi.
Okay.
Shinyanga ni sehemu ambayo inaongoza sana kwa zao la pamba. Sasa zile pamba huwa zinauzwa katika viwanda, vinachanganuliwa na kuwa robota. Katika hivyo viwanda sasa kunakuwa kuna vitengo tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanadili na mbegu za pamba ambao unakuta kiwanda hicho hicho kinatengeneza mafuta, na kuna watu wanadili labda na mashine kuchekecha mashine, na kuna watu wanadili kupembua zile pamba, na kuna watu wanadili kwenye kulisha kwenye pipe.
Ah.
Unajua hicho kitu? Kwa hiyo mimi yeah.
Hiyo utambuzi naupata kwa bando, eh?
Ndio namuelewa Bando.
Kwa kiwandani.
Mimi nimefanya kazi katika viwanda tofauti tofauti vya Shinyanga, karibia viwanda vitatu tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kuna muda kipindi kiwanda kimoja kinafungwa, inakuja kiwanda kingine, msimu unapokuwa unakata au kati kwa viwanda vyote. Ila mimi nilipokuanzia nikiwa darasa la 6, nimekuwa katika mazingira ya kukaa kwa bibi yangu, kwa sababu familia zilitengana. Mama alitengana, mama akaolewa, baba yangu pia akaoa. Kwa hiyo nimekuwa katika mazingira ya kujikea mwenyewe. Unajua hiyo? Unajua ukiangalia watu wengi mimi walikuwa wananiona kama nimefanikiwa kwa bahati. Kuna siku alinipigia simu Bosho Ninja akaniambia, I say sikuwahi kufikiria kama Wewe ni mnoma. Unaelewa hicho kitu? Nikaona mwisho kwa muda wote tunafahamiana, leo ndo umejua mimi mnoma, mwaka karibia watatu wanne. Akaniambia nimesikiliza wimbo wako wa Sagodi, umeandika sana, nimepitia, imenifanya nipitie nyimbo zako nyingi sana. Mmoja wapo namba tuongee na zinginezo. Una uandishi noma sana mpaka mtu aconcentrate kukusikiliza. Nikisikiza Sagodi najisikia mimi, nikamwambia unajisikia wewe kwa sababu ulichokipitia ndicho na mimi nilichokipitia. Kwa nini? Nimejiongelea vitu vingi ambavyo vimenifanya mimi nikawa hapa. And kuna watu wanaona kama ni bahati mbaya kwa sababu wanaona vitu vyangu mimi vinakuwa virahisi kufanikisha, kumbe sio virahisi. Sipendi kushow off matatizo yangu.
Oh.
Unaelewa hicho kitu? Yaani kuna mtu anaweza kuwa mwanao akawa anahisi wewe upatagi shida nini, kumbe unapata shida hiyo unasaidiwa na watu ambao hawakutangaza.
Sasa ile siku fulani umenyamaza.
Nirudie hiyo kaka.
Unajua, unaweza kuwa na mwanao akawa anahisi mbona wewe kama wewe upatagi shida, yaani yeye ndo anapataga shida kila siku, kumbe unapata shida lakini unasaidiwa na watu ambao hawakutangazi. Unajua, ndio maana hajui kama wewe unapata.
Amini. Wanao wanaokusaidia wanakutunzia siri.
Yeah, sure. Unaona? Hata tukija kwenye kipindi ambacho mimi nakwambia niliacha shule ili wengine wasome, maana yangu ilikuwa hii. Sisi kwetu tumezaliwa watatu wa kiume wote. Na wakati mamangu anaolewa na mtu mwingine na baba mwingine, mimi nilikuwa tumebaki mimi na mdogo wangu ambaye ananifuata mimi. Tulikuwa tunakaa kwa bibi yangu. Kwa bibi yangu tulikuwa tunakaa wajukuu kama 6 hivi. Wengine watoto wa mama mkubwa, wengine wa mjomba na kadhalika.
Ah, tuko vizuri bro.
Umeona?
Saruti.
Hayano pamoja.
Na wengine wa mjomba na kadhalika. Sasa wengi wao walikuwa kutokana na maisha magumu na nini, wengi wao waliacha shule. Lakini mimi nilikuwa naipenda shule, lakini kuna muda ilibidi niache shule ili watu wengine nisaidie wasome nyumbani. Unajua eh? Kwa nini? Siku moja nilikuwa sisi tulikuwa kipindi hicho nakumbuka nilikuwa form 1. Shuleni kwetu kuna kitu kinaitwa remedial. Sijui kama mpaka sasa hivi kipo.
Remidi, masomo ya jioni.
Yeah. Masomo ya jioni. Yeah. Sasa ile remedial walileta mchango wa 10,000 kila mwezi chakula. Unajua hiyo kitu. Sasa 10,000 kila mwezi chakula, lengo kwamba ile saa 8:30 kuliko kurudi nyumbani kula, watu waendelee na masomo, baada ya kula waendelee na masomo. Ile ilikuwa inashindikana. Sisi tulichokuwa nakifanya, tulikuwa tunasubiri watu wote wameshapakuliwa chakula wamekula. Nilikuwa na mwanangu ni kilanja. Kwa hiyo alikuwa anaenda anagawa chakula pale.
Kiranja.
Kilanja, unaelewa neno kilanja?
Nakuelewa kiongozi huyo, tuelewane.
Sasa ndugu Kilanja alikuwa anahakikisha ule ukoko tunaita buti ndio tunakula wauni. Unajua backbenchers. Sasa siku moja ilitokea njaa sana kipindi hicho, maskani kwa njaa nafikiri ni ya kifamilia wanaita. Wanaita nini? Famine sijui au hunger.
Mine, hanga,
Njaa ya kifamilia hiyo.
Ah, okay.
Nyumbani keshi hakuna na nini, kwa sababu mzee babu alikuwa amestaafu kazi na nini, kwa hiyo alikuwa anategemea hela kwa watoto wake.
Hiyo ni hanga.
Sasa ilifika kipindi sisi tulikuwa tunakula katikati ya siku. Mstari wa darasa huo unaweza ukahisi ni line kwamba watu machizo wanakula katikati ya mchana na usiku. Hiyo inaweza ukahisi ni line, lakini kuna maisha watu wanaishi hayo.
Mambo yapo kweli hayo, mimi mwenyewe nishapitia hayo.
Tunakula saa 12 jioni kwetu. Kwa sababu kipengele kilikuwa ya home tumelima, lakini mboga mboga, shamba la nyumbani. Mboga mboga ni rahisi kupata, lakini kipengele kinakuwa ni unga au mchele ili mpike mboga. Kwa unakuta mboga ni nyingi za majani. Mboga saba lakini zote za majani. Mboga ni nyingi, yaani mlenda hapa, msusa, si mchicha, si nini, spinach, lakini ugali ndio kipengele.
Umemsikia mboga saba?
Mboga saba zote za majani.
Lakini zote za majani.
Unaelewa?
Okay. Okay.
Sasa huwezi amini. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimetoka shule, bi mkubwa alikuwa amepata mchongo kwa Wahindi, alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi mjini kati. Tumetoka shule, mimi nilikuwa na mdogo wangu ananifuata huyo, alikuwa yuko darasa la pili kama sikosei, kwa sababu alikuwa anatoka shule saa 4. Naenda asubuhi, anatoka saa 4 asubuhi. Alafu nilikuwa na mdogo wangu ambaye alipata ni mtoto wa mama mkubwa ambaye tulikuwa tumebakia ndo tunasoma wa kike. Yeye alikuwa anatoka shule saa 8:30, alikuwa darasa la 6. Sasa siku hiyo nakumbuka bi mkubwa chakula kumbe ni kidogo, yani kapika chakula kaenda kazini, arudi kama saa 2 au saa 3 usiku. Muda ambao mimi natoka shuleni siku hiyo tumebakishwa mpaka saa 11, kutoka shule saa 11 hiyo mpaka kufika nyumbani saa 12. Nafika nyumbani saa 12 nakuta madogo wananisubiria ili tule. Unaelewa hiyo? Yaani dogo ametoka shuleni saa 4 asubuhi anakusubiria mtoto toka saa 12 shuleni ili mule kwa sababu ya chakula kidogo. Umeelewa hicho kitu? Niliumia sana. Na chakula nilipokuwa nakiona kwa njia kwa nao madogo nilishindwa, ilibidi mimi sasa ni uvae ukaka madogo wale.
Kwanza. Hapo mimi nisubirie bi mkubwa akija, kama atakuja na chochote takula. Kuanzia siku hiyo mimi niliacha shule form 1, nikaingia street, nikarudi kufanya kazi kiwandani, nikawa naunga shift. Nafanya shift asubuhi mpaka asubuhi. Yaani nilihamia kiwandani, nikawa nakaa kiwandani, nikaunga shift. Umeelewa? Baada ya hapo nikapata mchongo, kuna mwanangu akanipa mchongo wa kusajili line huko wa freelancer. Sasa wanasemaga kila biashara inalipa ukisimuliwa. Unajua? Huyo mwana aliponipa story ya kuhusu kusajili line, akanipa, unajua kuna connection, kuna commission unapata, kuna form, kuna nini. Kipindi hicho
Faida nyingi.
line hawasajilii smartphone, wanasajilia vitochi vile, unaelewa?
Faida ya kutoka.
Kulikuwa kuna form zile unajaza, unachukua kitambulisho unakipiga photocopy na nini. Alivyonisimulia nikaona hii kazi ninayofanya sio noma, inabidi niingie kwenye mtikasi wa kusajili line. Bana, mimi na tabia moja, nikiondoka nyumbani naenda kutafuta huwa siagi, kwa sababu naogopa nyumbani watanionea huruma. Yaani naogopa ile huruma ya wazazi kwamba kwa nini unaenda Dar? Yaani mimi wakati nakuja Dar sikuaga nyumbani. Sikuaga kabisa kabisa. Nimetoa wimbo wangu wa kwanza ndo napiga simu nyumbani. Yaani kama leo kesho natoa wimbo wangu wa kwanza.
Wait, mbona takwimu za maangamizi umekuja kwenye mazingira?
No, hawajui. Yaani mimi nyumbani ndo walivyoniona kwenye dakika 10 ndo wanajua kama niko Dar na hasa. Umeelewa hicho kitu? Kwa sababu dakika 10 zangu ni moja ya dakika 10 zilizofanya vizuri sana. Kwa hiyo watu mimi wamenijua watu wengi kupitia dakika 10. Kwa kupitia dakika 10 ndo nyumbani wanajua kama nipo, lakini hawana namba yangu, hawajui namna ya kunipata. Unaelewa hicho kitu?
Wow. Sisi tulikupataje kama nyumbani hawana namba, sisi tumekupata.
Mimi ya zangu, namba zangu mlizipata nyewe kupitia Stamina, ambayo mimi ndo nilikuwa nakaa naye, ndo nilikuja Dar nilikuwa na line nyingine. Kumbuka nilikuwa sajili line. Wakati sajili line mimi nilikuwa tabia moja, kila siku najisajilia line mpya. Kwa sababu ya ofa ile, mchele haupo. Kwa hiyo ofa zile, ofa ikikata na sajili line nyingine.
Unasajili nyingine milaini kibao, bando milaini. Na ndio maana huyu jamaa ana laini nyingi sana katika muziki wake.
Sure.
Okay.
Sasa wakati nimeacha shule nafikiria nikaanza kufanya kazi kiwandani, wakawa wanajua tu ni kwa sababu nafanya kazi sasa hivi labda na kuna kitu nakitafuta kwa ajili ya kulipa shule na nini. Siku ambayo namaliza shift yangu kwa wiki, yaani nilifanya kazi siku 7 mchana na usiku. Siku namaliza nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani na mchele na hela ile nikamgawia bi mkubwa pale akafanya memezi ya nyumbani na nini. Kwa madogo nikaona kabisa wako comfortable kuhusu issue ya shule na nini. Ilikuwa kama 50,000 40,000 na kwa wakawa wako comfortable kabisa na mitikasi ya shule. Nikawa nimeshapata sasa mchongo wa mwanangu wa kusajili line. Siku ya kwanza nenda ofisini kwao tukapata trip ya kwenda wapi? Ya kwenda Bariadi, sehemu moja tu Bariadi huko Simiyu. Ni mbali kutoka Shinyanga mjini na mimi nilikuwa sijawahi kufika. Ni sasa nimesafiri. Umeelewa hicho kitu? Basi bana. Tumefika kule tulikuwa ile kazi na tabia moja, mkifika sehemu mnaachwa. Yaani mfanye kazi sasa. Na ile pia ni kama Maisha Plus, yaani inasaidia wewe
Unatelekezwa
kujua wewe unajikimu vipi kimaisha. Unajua? Kwa hiyo nahisi hata Mungu aliruhusu nipitie hayo kwa sababu ya yaani kujua nawezaje kusolve, yaani kutanua ubongo wangu namna ya kufikiria na kusolve kila mtego unaokutana nao kwenye maisha.
mpaka kumpata bando huyu.
Basi bana, wakati tumeenda kule, changamoto ya kwanza ilikuwa ni chakula, ya pili ilikuwa ni malazi. Kumbuka mmeachwa, kwa hiyo inabidi mjitafutie. Ujue unaachiwa line tu ambazo unajua na hizo umekopeshwa. Umepewa line labda 5 ambazo kila line thamani yake ni 200. Line zile 5 ni za buku maana yake. Kwa hiyo inabidi wewe uje urudishe buku ofisini. Kwa hiyo unaingia nazo mtaani, hizo line zitakuwa zizae hela ya connection ya mwezi. Hizo hizo line zizae line zingine za kufanya usurvive kila siku. Na hizo hizo line zikupe hela ya kula na ya kulala. Nashukuru Mungu kipindi hicho kidogo thamani ya hela ilikuwa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu unakumbuka Bariadi tulikuwa tunakula ugali wa jela unapewa na nyongeza. Na kwa pia unaweza ukajua ni masiara. Ugali na maziwa na dagaa unapewa.
Kaka,
Wazero.
Ugali wa jela na unapewa na nyongeza.
Sasa niongeza dagaa au niongeza nini?
Nyongeza unapewa labda maziwa au dagaa. Wewe hicho kitu.
mimi tukaishi Bariadi kaka.
Kipindi hicho sasa hivi sijajua kwa sababu maisha yamebadilika.
Oya, sasa hivi usiende.
Sasa siku hiyo tumeachwa sisi ilikuwa kama saa 9 mchana. Kwa tukaanza kupambana pambana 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 mpaka kufikia jioni nilikuwa nimepata kama buku 2. Ile buku 2 nikaenda kwa malishe, nikatafuta msosi wangu wa jela nikakanyaga, pasi ndefu naitwa hiyo.
Nafikiria sasa pa kulala. Pa kulala kipindi hicho zilikuwa zinaitwa guest house kabla ya loji. Unasikia? Loji ndio hoteli, nyumba za wageni utalala
Nyumba ya wageni mnalala wenyewe.
Loji ni hoteli kwa kipindi hicho.
wenyewe. Sasa guest house hizo vyumba vilikuwa vya gharama aina mbili. Gharama ya kwanza ilikuwa ni chumba unaingia single, kitanda kiko single, manake single room. Ukiingia mle unalipa ulikuwa unalipa 3,000, 3,000 au 2,500, kitu kama hapo. Alafu kuna kitanda kinakuwa kina vitanda viwili au double decker. Kuna double decker au kuna vitanda viwili, kitanda huku na huku. Umeelewa hicho kitu? Hiyo unalipa 5,000. Ilikuwa kama 5,000, 6,000, yani hapo katikati. 5,000, 6,000, 7,000, yani hapo hapo katikati. Kwa sababu gani? Sisi tulikuwa tunachanga. Yani ile tupate, tuko labda watu sita. Tunachanga labda 500 500 au bukubuku. Ndio tunachukua pale room.
Wow.
Tukishachukua room, atushachukua room ndo tunalala wote, labda tunagawana watatu watatu, tunalala asubuhi panakucha, kila mtu anashika njia yake. Yaani ikawa kama ni ghetto tumelikodi.
Kusikia usingizi wa mangamngam.
Sasa story mbaya zaidi bana. Kuna mwanangu alikuwa na mshikaji wake, alikuwa ametoka kijiji kimoja, lakini huyo mwanae alikuwa Bariadi pale anasimamia mafundi wana ujenzi wa nyumba ya anti yake. Akaniambia tu tukawasalimie wauni. Tumeenda kuwasalimia wauni pale. Wauni tumeenda kuwasalimia pale mageto, wakuta mafundi nini, story story. Kipindi hicho nachana, lakini nachana for fun. Yaani sija concentrate. Kwa hiyo nikaona wachania chania wana, mimi napenda muziki na nini hivyo, unajua. Sasa muda wa kupika wana, kuna namna fulani Msukuma atanielewa, kuna dagaa fulani zinapikagwa za Kisukuma hizo. Yaani dagaa zinapikwa, dagaa unakuta kama dagaa imekatiwa katiwa kila kitu chake yani. Dagaa halina ladha. Unajua dagaa fulani kwamba lina mchuzi, unajua lina maji yani, unajua.
Chukuchuku au
Yeah.
Chukuchuku hilo babangu.
Ile inaitwa chukuchuku hilo dagaa chukuchuku. Sasa wewe nilivyoona nikamwambia no, sikizeni. Mimi naomba niwapikie mboga. Nilivyowapikia mboga sikio niwapikia dagaa, waoni kama wakanipitisha.
mzee wa mboga saba.
Yaani wakanipitisha kwamba wewe mbona tiketi yako hii? Waoni kesho yake hawajanipigia simu nibuke. Oya, ibuka basi mwanangu, wewe ibuka. Kwa naona hapa nachokitafuta ni sikula na kulala. Dondoke kwa wana nitalala kwa wana. Siku naenda kulala kwa wana niliugua. Nahisi kwa sababu ya hali ya hewa na maji, kwa sababu maji kule ni ya chumvi na nini. Kwa niliugua vibaya sana mwanangu. Wauni ndio kwa wananiuguza wale. Waliniuguza kiasi cha kwamba nachokwambia, kumbuka hapo home hawajui mimi niko wapi. Hapo tuna 2 weeks tuko Bariadi. Wiki ya tatu nakumbuka. Wiki ya tatu naendelea na mapambano, wiki ya tatu nimeugua mpaka yote imeisha, nikapona. Nilivyopona feeling zangu zote zilikuwa ni kurudi nyumbani. Nilikuwa hata nikilala hivi naota home, yani natamani nirudi nyumbani. Baada ya hapo wakaja wakatuchukua mabosi ili turudi mjini. Tulivyorudi nyumbani, moyoni na kitu hiki kimoja, nishaacha kazi.
Mzee wa maamuzi magumu.
Yeah. Kwa kuanzia hapo nimefika nyumbani sasa, bahati kitu ambacho ukijui Grayson, moja kitu ambacho kinaniumizaga sana nikifikiria. Nyumbani wamenitafuta sana. Unajua mmemtafuta mtu karibia almost karibia mwezi hamjampata. Kwa home sisi tuna zile mila kwamba ishafika point ambayo mtu hatumuoni tena, tusharipoti polisi, tushafanyaje, hamna namna yote ya kumpata. Wakawa wanaamini labda inawezekana nishafariki au aje. Kwa mimi nafika nyumbani wamekusanyana familia. Yaani kama niliota siku hiyo, nafika nyumbani na kuta familia yote. Nashangaa watu wote wanalia. Vipi? Wote wanalia. Ni serious nakwambia. Unaweza ukahisi nakutania. Serious.
Ukakuta
Watu wote wanalia, wananishangaa yani.
msugule.
Hawajui ni kwa sababu kumbuka sasa mtoto wa form 1 hapo juu. Sema kitu ambacho kilikuwa kinanifanya muda mwingi watu wengi unajua hata sasa hivi hapa nilipo kuna watu wengi wanaonaga mimi mkubwa sana. Lakini kiukweli sitajagi tu umri wangu, lakini mimi ni mdogo. Kuna muda naweza nikataja umri wangu mtu akaanza kunidharau tena kwa niheshimu.
Usiniambie ni Gen Z, usiniambie ni
Mimi ni Gen Z, ni mdogo sana mimi.
serious.
Yeah, sema vitu ambavyo nimepitia kwenye maisha vimenipa exposure na experience ya tofauti ambayo inanifanya nionekane mkubwa. Mimi vitu vingi nimevipitia mapema kabla ya kufika hapa. Mimi nikikupa story kama nishai kuoa utanishangaa. Kwa hiyo nilianza kuwa mkubwa nikaja kuwa mdogo.
Mdogo umeoa wewe au yani wewe ulioaje yani?
Yaani umeoje kwa maisha yaliyopitia?
Unajua hapo ananikumbusha mbali sana unajua
Kuna umri gani? Okay, tuzungumzie tulikuwa na umri gani wakati?
Kipindi naoa nilikuwa na miaka 20.
20.
Yeah, 20. Lakini ukinitazama stori zangu the way ambavyo nilivyokuwa Naweza kuihandle family. Unaniona ni kama ni mwana fulani miaka 30 huyu vipi?
Nini kilikufanya ukavutiwa kuoa licha ya maisha magumu ulikuwa unayaona nao bado unayo?
Okay? Ujue kuwepo na umaskini kwenye familia hatufanyi tusiongeze familia au watu wengine wasizaliwe, au kwa sababu yaani kwa sababu kuna mtoto ameshindwa kusoma ndani ya nyumba, basi wengine wote wasipelekwe shule.
Hiyo kubwa hiyo.
Sure.
Eh.
Yes, ndio maana maskini pia. Yaani ukimwona mfano mimi kuna binti moja aliwahi kutoa ujauzito wangu, nikamuuliza sababu, kwa sababu kweli maisha yakuwa sawa, lakini hakuwa na sababu za kutoa ujauzito kama tuna spendi. Unaelewa hicho kitu? Yaani kama yeye ana hela ambayo tunaweza tukaspendi, ila alikuwa anasubiria mimi nipate hela ndo anizalie. Maana yake nilimuuliza kitu kimoja tu, nilimwambia kwa nini umetoa ujauzito? Yaani unahisi sio muda sahihi wa kuzaa. Akaniambia sasa hivi hatujajipanga, mtoto ataishije, sio nini, kuna vitu tunahitaji tuvifanye. Nikamwambia watu wote wanaozaliwa duniani wanazaliwa na matajiri. Kwa sababu mimi nimezaliwa na maskini na mimi ndo nimekuwa mkombozi wa familia, kubadilishia familia status. Kwa hiyo maskini sio sababu ya kutozaa.
Okay. Bando story zako, okay. Tuambie jinsi ambavyo sasa hivi tunaelekea kwenye maskani kuu, ni matunda ya dakika 10 za maangamizi.
Yeah. Naam.
Tumetoka hapo tumeingia maskani 10 zile tulizunguka kufanya hiyo research na tukaona watu bado wanahitaji kitu. Sasa hivi tunaenda maskani kuu.
Yeah.
Dakika 10 za maangamizi ilipokubadilishia maisha na unaposikia maskani kuu, nini unaweza kuongea kama tunda la dakika 10?
Kwanza naomba nikupe story moja ambayo huijui kuhusu dakika 10. Bosho Ninja, Maarifa, Disaster ni marafiki zangu mimi wa zamani sana, yani ambao tumekutana sisi, mimi na wao mitandaoni before sijaja Dar. Nilikuwa nahangaika sana kutafuta connection kwa sababu nilikuwa naamini mtu yote ambaye namuona kwenye TV ni star. Yaani nilikuwa naamini yani anaweza akanisaidia mimi. Nisha kumDM Tox Fuvu nikamueleza yani kwamba mimi nilikuwa namuita brother Tox Fuvu, ndio haya masuala ya kutaja umri.
Okay.
Siku nilikuja kugundua ni mdogo wangu wa mwisho. Ndio siku ambayo nilishangaa yani kwamba Tox kumbe ni mdogo wangu kabisa.
Lakini
Tox nishawahi kumtafuta kumuomba msaada. Nimeona kwenye freestyle battles za Friday night. Kipindi hicho kulikuwa na Kilinge Tabata Magenge. Nikamuomba msaada bwana, kwa sababu nimeona kwenye TV na mimi anaweza kunisaidia. Nikamwambia mwanangu, mimi natamani nije town. Nilimtumia mixtape yangu akaisikiliza, akaniambia mwanangu, wewe mbona noma sana. Dondoka mjini. Nikamwambia mimi natamani nije town, nimepata connection ya kina Stamina, lakini kwa kufikia ndo sina. Sababu mimi sina ndugu da, ndugu wa kwanza ni mimi. Ndugu yangu wa pili ni wewe.
wow.
Yeah, mimi kila mtu nakutana naye da ndo ndugu yangu. Yeah. Hiyo baada ya kutoka kimziki nimepata ndugu wengi sana upande wa baba, mza baba, mza baba, mjomba wake na mjomba. Yani kuna ndugu mpaka unajiuliza umetoa wapi?
Okay.
Mimi nishawahi kufanya dakika 10 za maangamizi za kwangu. Ukiingia YouTube utakutana nazo. Hizo nilizifanya mtaani kwangu kwa sababu nilikuwa inspired na dakika 10 za maangamizi. Sina ndugu da, natamani nifike dakika 10 za maangamizi, sina connections za kunifikisha dakika 10 za maangamizi. Nafanyaje? Nikawatafuta wanangu, nikawadondosha studio, nikapanga beat kwenye Cubase. Kuna mwanangu anaitwa Kitundu Buyu, nikamwambia kuanzia leo wewe utakuwa Dua Planet. Kuna mwingine alikuwa anaitwa
Dula mchongo.
Shedi the Mixing, nikamwambia wewe ni JR Junior. Umeona, tukatafuta binti moja mtaani tukamuita Frida Amani. Kwa hiyo kwenye dakika 10 zangu za maangamizi tumepanga beat kwenye Cubase, sawa. Nikawa na chana, zipo YouTube, utaenda kuzitazama na ndio zimenifikisha mimi hapa pia. Yaani mpaka kuja dawa kina Stamina wakutana nazo hizo ndo akaniita mjini, ndio nikaja nikapiga za kweli sasa.
Noma sana bwana.
Kwa wanangu nikamwambia ni wewe kwenye punchline unatakiwa upige kelele kama JR, wewe upige kelele kama Dula, unajua?
Sio poa.
Na kweli tuliua, yani tulivyomaliza zile kipindi hicho sina YouTube channel, sina nini, nikawa nazisupply kwenye hizi library. Na ikifika sehemu mtu labda ana Bluetooth namrushia mtaani, sikiliza mwanangu, nisikilize. Ziliondoka sana. Baada ya hapo ndo nakutana na Sunday Mjeda, Sunday Mjeda Linux ndo anakuja kunikutanisha na kina Stamina.
Linux.
Shout kwake Linux ni mmoja wa watu ambao haijalishi hali ni ngumu kiasi gani kwenye maisha, lakini nitakupatia msaada. Unajua watu wa hivyo kwamba wewe ni haijalishi maisha, inawezekana mimi nikawa yeah.
Yeah. Nataka muongee kitu kimoja kuhusiana na Linux ambacho aliwahi kumsaidia pia. Unakumbuka story yake ya Balevo?
Yeah.
Ni mtu mwenye moyo wa dhahabu sana.
Yule mtenda wema hapa anaendaga zake.
Yaani ni mmoja ya mtu ambaye ana moyo wa dhahabu sana Linux.
Okay.
Yaani nikitaja watu wenye moyo wa dhahabu duniani hapa, inawezekana sijawahi kukutana na mtu kama Linux.
Kabisa nakwambia. Yaani ni mtu ambaye ogopa mtu ambaye anaweza, sio kwa sababu anacho. Mimi sina, lakini naweza nitahakikisha unafanikiwa. Sasa hiyo inakuwaga sio roho nzuri, ni upendo.
Kweli.
Ndio hicho kitu, ni moyo wa upendo. Ndio tunasema moyo wa dhahabu. Linux ndo kanikutanisha na Stamina, nafika na Stamina. Ndoto yangu ni dakika 10. Nimefika kama Ijumaa nakumbuka, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Anatafutwa mtu wa kwenda dakika 10 siku ya Jumatatu. Instagram, simu ya kwanza ililia Manengo, ya pili ya Rapture, ya tatu ilikuwa ya Nacha. Oya, si upo mjini, dondoka dakika 10. Hapo imebakia masaa mawili kipindi kianze. Nakumbuka napigiwa simu na JR, bana dondoka hapa. Nafika pale, unaweza? Nikamwambia mimi nayaweza blaza. Kwanza nilikuwa nishafuga sumu zangu, nawaza nikipakanyaga pale ndo fursa yangu ilipo. Na kweli kuanzia hapo nilipata wadau wa kusupport muziki wangu, wengine ndo ndugu zangu kabisa kuanzia leo. Kuna watu wengi sana, nilikuta wengine masoja na kadhalika, nikagundua watu wengi wanapenda rap. Na hao ndo watu ambao wamenifanya mimi nikaendelea kusurvive. Yeah.
Kwa hiyo dakika 10 za maangamizi ndio chanzo cha kwa nini tunaye leo Bando.
Bando. For sure, hii nasema popote.
Okay.
Yeah.
Wow.